Na mfuatiliaji wa AD Online, tuko na Sharo, MC Sharo mwenyewe hapa, moja kati ya wanamuziki wa Singeli ambao wanafanya vizuri. Ngoma yake ambayo inasikika sasa hivi sio ya kwanza kusikika, na uzuri ni kwamba tuko naye hapa kuzungumza naye mengi, ngoma zake mpya na za zamani zote atuambie hapa, lakini pia simulizi kuhusiana na wimbo wake mpya wa Lucy ambao umetoka hivi karibuni. Inakuwaje?
Safi tu.
Nyama Fresh kabisa.
Nyama. Tumaka.
Bwana, hiki kitaa huku tumekuja tukaelekezwa kwamba MC Sharo anapatikana maeneo fulani, maeneo hayo ndio utawala ama ndio sehemu fulani na kutafutia ugali?
Ah, vyote vyote, unajua utawala na utafutaji wa ugali, si unajua bwana. Vyote vyote.
Okay.
Yeah.
Jina la MC Sharo limetoka wapi? Kwa Sharo Milionea ama ni watu wamekupatia kwa sababu ya muonekano wako?
Ah, naweza nikasema kitambo sana. Kabla hata Sharo Milionea, yani mimi nimeanza kutoa shout nipo mdogo sana. Yani. Tangia 2008 naitwa Sharo. Yani. Kwa hiyo Sharo official tu nimekuja.
Na jina rasmi?
Rasmi naitwa Salum. Salum, ila unajua unaweza ukanitafuta sababu usinipate kwa sababu ni jina halijulikani. Hata kijijini kwangu nilipotoka nako ni mtihani kunipata, yani jina la Sharo ndo limeenda. Yeah.
Wewe ni msanii wa Singeli, sio?
Yeah, Singeli.
Na Singeli umeanza kufanya kwa muda gani?
Ah, 2020 hivi, 2020. Ila nilikuwa ni mtu fulani, mara nyingi ni mwandishi andishi, naandika nini, ila napowapa watu kazi kwa waimbe wanalika nini, sometimes ndio ile naamua kurekodi mwenyewe.
Ah, kwa kuna watu wanaandikia nyimbo alafu wanaringa kuzifanyia kazi.
Yeah. Wanalinga, wanajiona wanajua, si unajua, afu sio kama wanajua wanajulikana, hawajulikani na mtu yoyote, ila wanajiona wanajua kwa sauti zao.
Kwa sauti zao, yani si, hapo kwa sauti zao kivipi? Kwamba wewe unaamini wao wakiimba wimbo ambao wameandika watafanya vizuri, na wewe ukiimba wimbo ambao umeandika mwenyewe hautafanya vizuri?
Ah, imani inakuja vipi? Wale nilikuwa nasikiliza sauti zao, naamini kama hii nyimbo nikiimba atafanya vizuri kama unavyoandika hii kimpa, lakini yeye anavyoona yeye anaingia brand yake, afu anaona wewe bado kama kwa sometimes kuna vitu unavingia bora ufanye mwenyewe tu, ila kina muziki upo, muziki sio sauti, muziki sio sauti, muziki ni uandishi wako mzuri nini na unavyoandika. Imani ipo siku atakujua zaidi.
Okay. So tuzungumzie wimbo ambao sasa hivi unafanya vizuri mitaani huko, wimbo wa Lucy unafanya vizuri sana, na mimi ni mmoja wa watu ambao nausikiliza mara kwa mara, nikasema tukutana na MC Sharo mwenyewe atatuambia huu wimbo huyu Lucy yupo, Lucy kaandikwa tu kama ni wanamuziki wanavyoamua kuandika nyimbo zao, ni historia ya ukweli au la?
Ah, of course yupo, ni yupo, ni nyimbo fulani nimeandika, ni story, ni kweli, ni story ya kweli tu. Ya, ni kitu kilichonigusa nini kama kukiandika, sababu na ni idea ya kuandika, idea nazo nikafanya. Kwa hiyo ni kitu kipo pia.
Lucy ulivyomwandika ndicho ambacho kimekutokea?
100% naweza nikasema ndicho. 100% ndicho, kwa sababu hata sasa hivi ukisema uingie mtandaoni kuna viklipu naviona kupitia Lucy kujigamba nini nini, yani ndio hivyo.
Yaani anajigamba kwamba wewe amekuteka, amekuweza au anajigamba vipi?
Ah, yani ni mtu fulani hivi, hata siku ya kwanza nilivyoona inahuzunisha sana. Kwa maana sometimes umenigusa mfupa yani. Yani ni mtu alikuwa anajitamba kama yeye malaya, ana wanaume kibao, alafu yani yeye anawamiliki wote kwa pamoja sita. Yani leo anaweza kuona huyu yani ndio hivyo yani. Sasa kinachoniuma zaidi kwamba naona anajiproud hivyo, alafu mimi naona kwangu haipo hivyo yani.
Yaani anajiproud kwamba yeye ana wanaume wengi, alafu nawe kati ya wanaume wengi pia nawe upo.
Ya, na mimi nimo. Alafu wote anaweza kutuunganisha pamoja na fresh.
Na alikuwa mpenzi wako kipindi hiko?
Ya, ni mpenzi wangu, alikuwa mpenzi wangu. Lakini sasa kilichoniumiza zaidi yani kwamba anavyojiproud afu haipo hivyo yani. Yani naona ni hata akija geto kuna vitu havipo sawa yani, si unajua bwana. Kwa ndo hivyo yani, nikaona da kweli imeniuma mpaka kama niandike yani.
Na sifa ambazo umemtajia mule ndani, sio mrefu sio mfupi nini, vyote ni sifa zake.
Yeah, kila mtu je na mtu anaompenda kwa staili yake na pigo zake yani. Kwa pigo zangu mimi namuona yeye ndo fresh yani, si unajua yani.
Kwa upande wangu, kwa sababu mtu mwingine anaweza akamuona akasema, ah, sasa demu gani ya kulia mshikaji, demu gani ya kulalamika, ila kwangu mimi naona da ya imepenya sana.
Hivi wewe kama mwanamuziki lakini pia mwanaume, sifa gani ambazo wewe unaziangalia kwa mwanamke? Yani kihuyu mwanamke akiwa na sifa hizi hata mbili, wewe kwako hujiwezi kabisa?
Ah, yani hapo tunapenda kujiongopea sana, tunasema ni sifa, lakini mapenzi hayana sifa. Yaani kutoka moyo wenyewe ukishatamani, ukishampenda mtu hata akiweje, yani unamuona mzuri. Na sifa zile utakuwa nazo ndio unaweza ukampitisha. Yaani moyo ndio unaochagua. Ila wengi tunapenda kuongopa, bwana sipenda mrefu, mfupi, bwana hivi si unajua bwana. Yaani hivyo.
Lakini moyo ndio unachagua.
Na moyo ndio unachagua.
Sawa sawa. Bwana MC Sharo, tuna mengi sana ya kuzungumza hapa. Kupitia wimbo ambao wewe umeutoa wa Lucy na ndio wimbo ambao unafanya vizuri mitaani, watu wengi wanajiuliza pengine wimbo huo tayari umeshapata labda video imetoka ama kuna manager ambaye anasimamia wewe kutoka kwa video au nyimbo zako ambazo unazitoa kila siku. Kuna management ambayo inakusimamia kwenye kazi zako?
Hapana. Hapana, maana mameneja wa mtaani huku wengi wanaangalia watu wenye sauti nzuri na waangalie mwenye mwandishi mzuri. Na nishapelekwa baadhi ya meneja wawili watatu. Utasikia mimi naye bwana, au niimbia sauti yako bwana, ah, kipengele. Yaani unakuta mtu anakutupa kwa sababu mtu anaangalia sauti. Anaangalia sauti afu anasema wenyewe sasa hivi nataka muziki wa kuchezeka bwana, sio story. Na mimi ni base sana kwenye masuala ya story story, nyimbo zangu story story nini ya maisha nini. Ndio maana hata hii kilichonitokea imekuwa wepesi kuandika sababu ndio vitu ninavyoishi navyo yani.
Unawekeza mpaka sasa hivi kwa siku unawekeza bei gani kununua muziki wako wa Singeli?
Ah, yani sinajua si watu wa chini tunajiunga unga tusoa. Mimi meneja sina. Najimeneja mwenyewe yani maana yake baadhi ya vitu. Kwa hiyo unakuta ni unajimekimeki kisiku ulichopata ndio hicho hicho, yani sina maximum maalum ya kusema labda ile si unajua bwana. Yeah.
Okay. Dulla Makabila ameposti kipande akiwa na Director Forex, amesema kwamba anawekeza kwa nyimbo yake mpya milioni 20 kwenye upande mzima wa video. Anasema wasanii wa Singeli wengi wanaungaunga sana kwenye kazi zao, na safari hii anaenda kuonyesha kwamba yeye ndo mwanamuziki mkubwa wa Singeli Tanzania kwa kuwekeza milioni 20 kwenye video yake moja ya muziki. Wewe unalionaje kama msanii wa Singeli?
Yeah, mimi naona ni mtu fulani anajiproud na maana ni inawezekana ikaso kweli, ila akasema kwa sababu tena kashakuwa na renki fulani. Alafu hata hivyo pia sio mtu wa kushindana naye kwa sababu yeye anajulikana Tanzania nzima. Tofauti na mimi naweza kusema kitaa, kitaa Sharo kitaa nini. Ukifika kitaa fulani ni Sharo ndo Sharo, lakini sio kitaa, yani yeye mpaka nje ya Dar es Salaam yani kiufupi. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa yani. Ila so kama anavyosema vyote vikawa ni kweli.
Okay. Sasa Sharo, una tattoo hizi naziona eh? Tattoo hizo kwenye mikono yako naziona hapo umeandika "I love my kids", watoto wako.
Yeah.
Una watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Watatu.
Yeah.
Na wote uko nao?
Da, kwa sasa hivi sipo na, unajua bwana, changamoto kubwa sana ya mapenzi. Sasa unajua nilikuwa na mke nini, lakini changamoto moja na mbili sipo nao. Kwa hiyo ni da, nakumbuka mbali hivyo nigusia hapo kwa sababu da nilikuwa nawapenda sana yani. Hamna kitu ninachokipenda cha kwanza kama watoto. Yeah. Kwa hiyo unanikumbusha vitu vingi sana. Na ukija kuangalia sasa hivi sipo nao karibu ni
Unatamani kuwa karibu na watoto wako?
Tamaa zipo, mtu unampenda mtu lazima utamani kuwa naye la, si unajua? Ila inatokana na familia yenyewe. Unajua wanawake zetu hao wanakuta wanakuangalia pale unapokuwa naye. Usipokuwa naye hawezi kukuangalia tena, na afu anasahau yote ulikuwa umemfanyia. Hapo inakuwa ni changamoto sasa. Yeah.
Kwa hiyo kuna ugumu wewe kuonana na watoto wako?
Kuonana hivi kwa mara moja ugumu hamna, ila ugumu unatokana pale kuchukua chukua kwa naye. Yaani ile kuchukua kwa nao ndio unapokuwa na ugumu. Kwa sababu mwanamke anaamini masuala ya shirikina. Yaani mtoto ukichukua mamako atamloga, atamuua. Si unajua mamako mchawi. Sasa akishaamini hivyo, manake wewe kumchukua kuja naye uwezi, hilo la kwanza. La pili, kwa anakuona wewe una hela, maisha magumu. Kwa hiyo anaona kama atateseka watoto zake, atakaa kwenye maisha magumu. Kwa hiyo ni changamoto ni nyingi, yani huwezi kuwa nao, ila ndio kuwaona mara moja unaenda, japo sio mbali, ila ni mbali, ila unaenda.
Sawa sawa.
Sawa basi, kwa mtu ambaye pengine anatamani kusikia kionjo cha wimbo wako wa Lucy ambao unafanya vizuri, basi wakati ndio huu wa wewe kidogo kutupatia kidogo ile tusikilize sasa kile kipande kile cha.
Ah, yeah. Kama kawa nyimbo ipo na kipande ni hapo hicho. Oh, oh na na. Eh, oh na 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 na. Oh, leo nimependa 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 sipopendwa. Na yule nompenda leo amenitenda. Leo nimependa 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 sipopendwa. Na yule nompenda leo amenitenda. Mimi ho, jina lake anaitwa Lucy huyo, si mbaya sio mzuri huyo, ila ndo hivyo nimependa bisho, sina kauli kwake mimi oh. Jina lake anaitwa Lucy huyo, si mbaya sio mzuri huyo, ila ndo hivyo nimependa bisho, sina kauli kwake mimi oh. Anasema nimtolee barua yeye, anataka niishi naye mie, anapenda noti, hapendi kutoa mapenzi, anasema eti mchezo matusi, buba nimemfumania, akiwa mtandaoni anajisifia kwenye mapenzi, ana mwanaume mmoja, mimi na yeye basi, imenishinda safari, bora nipaki basi, kuwa naye siwezi, mimi na yeye basi.